Bible says vitu viwili tu vinagusa nafsi, kula na kunywa. The rest is kasome. Kula na kunywa. Jenga ghorofa lako unaishia wapi? Sebleni tu kifa. Tena Wakristo, Waislamu ufike hata sebleni. No, on a serious note. So don't try to do everything. Fanya kitu kimoja, celebrate, achieve it, go. Usitaki kujenga, unajenga una viwanja, unajenga, unajenga, unajenga. Na mtu mnaelewa hapo ukiwa unajenga, ukipewa 10,000 unaona misumari. Yaani wakati unapewa tu unaona misumari. Kwa hiyo una task, unajistress, watoto wanaomba daddy tupeleke Mlimani City, daddy tupeleke Mlimani. Amerudi najenga. Unaanza kukaribia watoto. Kujenga kwako kuna uhusiano na watoto kwenda hapo nje. So because you want to do everything, you don't want to say no in life. Mimi nawapendaga Wakatoliki, mimi sio Mkatoliki, Mkatoliki mkosea, anaenda kwenye chemba yake pale anasema nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Anamwachia Pastor Zambia. I want to tell you, bahati nzuri Mungu amenisaidia sana kukaa na watu wenye hela sana kwenye umri mdogo. Sababu idara yetu sisi watu wanaokuja ni wale mwanzoni wakati ugonjwa unaanza wa figo, technical know kwa sababu kuhimili ugonjwa wenyewe wa figo kuhimili 4 million. So you need someone ambaye is ana insurance au nini. So nimekaa nimescot watu nje ya nchi India technically. Nilikuja kurealize kumbe vitu vidogo vidogo sana ndio vinaleta furaha. Hivi unajua the Bible says usingizi wa maskini ni mtamu sana. Watajiri sasa akipita mende bastola yako iko wapi? Now we forget, we want to look for money. We look for money and thinking that one day you turn back and enjoy life. Imekula kwako. Hakuna, there's a factor time. Kuna wakati uko pale kwenye balcony Dubai huna nguvu. Meza kasusu vumbi wapi?